Karibu tena kwenye Daizo Fursa, mahali pa kujifunza, kubadilika na kuamka kiakili. Kama bado hujaangalia part 1, usikose. Tulizungumza kwa undani kuhusu jinsi mfumo unavyotufunga bila sisi kujua. Leo tunaingia ndani kabisa kwenye kitu muhimu kuliko degree, connections au hata mtaji: mindset. Hii ndiyo silaha ya kwanza ya mtu yeyote anayetaka kufanikiwa. Mafanikio huanza kwenye kichwa. Watu wengi wanaamini kuwa mafanikio yanatokana na bahati. Wengine wanafikiria pesa inatoka kwa connection au siri fulani kubwa. Lakini ukweli ni huu: mafanikio yote makubwa huanza kwenye mindset. Mindset ni namna unavyowaza kuhusu wewe mwenyewe, dunia inayokuzunguka na kile unachostahili. Kama unafikiria wewe ni wa kawaida, utabaki kuwa wa kawaida. Kama unadhani huwezi kufanikiwa bila msaada, utakuwa mtumwa wa matarajio ya wengine. Tofauti ya milionea versus mtu wa kawaida. Milionea hafikiri kama mtu anayesubiri. Milionea ana tabia hizi tatu. Anaona fursa ambapo wengine wanaona matatizo, anawekeza muda kabla ya pesa, anawaza ninawezaje badala ya siwezi. Mindset ya milionea ni kujiuliza kila siku, ninaweza kufanya nini leo kinachoweza kuniletea matokeo miaka 2 ijayo? Watu wa kawaida hufikiria leo tu, wenye mafanikio hufikiria miaka 5 mbele. Adui mkuu wa mindset sio umaskini, ni hofu, uvivu wa akili na kucompare yourself kwa wengine. Unapojilinganisha kila siku Instagram, unaposema sina muda au haina maana, unapopoteza saa 5 kwa simu lakini huna dakika 10 ya kusoma kitu kipya, hapo ndipo unajifunga mwenyewe. Si mfumo, ni wewe. Mindset sio kitu cha kuzaliwa nacho, ni kitu cha kujenga. Leo unaweza kuanza. Sio lazima uwe na hela, ila lazima uwe na njaa ya kujifunza. Part 3 inakuja hivi karibuni. Ujuzi unaoleta hela. Skills 5 unazoweza kuanza nazo hata bila mtaji. Subscribe kwenye Daizo Fursa, like video hii na share kwa mtu ambaye moyo wake bado haujaamka.